Shinda roho ya uvuli wa mauti. Njia ya kwanza ni kujitamkia maneno ya ushindi. Hata kama uliposimama hakuonyeshi kushinda, wewe tamka kushinda. Watu wengi wamejua wenyewe kwa vinywa vyao. Semeni. Lazima uwe ni mtu ambaye una ufahamu wa kimungu ndani. Sema jirani. Jirani. Jifunze kujitamkia kushinda. Jifunze kujitamkia mimi nitakuwa wa kwanza kujenga magorofa Afrika Mashariki. Wote kuja rekodi. Wote waliojenga ghorofa, ghorofa zao hazina barabara juu. Ya kwangu na ya kwako itakuwa na barabara. Kuna watu hapa wananielewa. Unajua mawazo yako yasiwe na kikomo. Bwana mzuri? Mawazo yako yakiwa na kikomo utaanza kujitamkia vitu vya chini. Mwambie vijana, unaelewa wewe? Kwa hiyo jifunze kujitamkia. Sikiliza. Muda umeenda tu. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, Israeli walikuwa wanapigana na Benjamini. Sema? Nisikize, Mungu anataka ushindi wa kushangilia. Ushindi wa kushangilia ni ushindi ambao umeshindwa mara nyingi, alafu naomba ukishinda unajipongeza mwenyewe. Unasema wewe kwa mfano tu Taifa Stars, yani ifuzu kombe la dunia. Hey, itakuwa habari ya mjini dunia nzima. Amen. Hivyo ni vizuri eh? Maana wameshindwa miaka mingi. Israeli wakaomba, sema wakaomba. Walivyoomba hivyo walivyoenda mbele za Benjamini wakapigwa, wakapigwa, wakarudi tena. Sema walivyorudi tena wakaomba, Mungu akamwambia nendeni. Walivyoenda wakapigwa, semeni, wakarudi tena. Walivyoomba, wakatoa na sadaka. Walivyoenda wakapigwa. Wana vizuri, wakarudi tena wanajipanga. Walivyoomba mara ya nne wakashinda, ambao yani wale ambao wamekufa wao wakaua zaidi ya wale waliokufa. Huo ndio ushindi ambao ninasemea kwako. Shida ya walokole wenu watiatia huruma, waliojaa machozi ya kipepo. Hapa sio pa makofi. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie, toka kwenye kiwango hicho. Kuna mtu mmoja mimi nampenda sana, mtu wa dunia. Yaani anagusa moyo wangu. Anasema ukinipiga na hesabu kama nimekupiga. Na nikikupiga nakupiga kweli kweli. Huyu jamaa mimi namkubali sana. Kuna mahali pengine ukianguka wewe umeshasimama tayari. Ila ukisimama umesimama moja kwa moja, hautarudia tena kuanguka. Ndio vizuri. Kinachokuponza wewe ni maneno ya kinywa. Ukisoma Mithali 18:21 anasema uzima na mauti viko ndani ya uwezo wa ulimi wako. Kwa hiyo wewe ndio unaweza kuruhusu roho ya mauti iendelee kukutesa. Yaani nakwambia mimi ni maskini milele wewe. Wengine tuna damu ya kunguru. Umemtukana mpaka mama yako na baba yako. Walikuwa damu ya kunguru. Yaani wengine bwana tuna mikosi kama ya mbwa. Maana tumba mama yako ilikuwa mbwa. Ni matusi. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Ukitaka ushinde roho ya mauti, hata kama akikubananisha, waambie sitakufa, nitaishi kwa jina la Yesu. Sitakuwa maskini, nitakuwa tajiri kwa jina la Yesu. Mambo yangu yatakuwa chini, yatakuwa juu. Ndipo utaishinda roho ya mauti. Mwambie jirani, unaelewa? Acha kujitamkia maneno mdebwedo mdebwedo. Watoto wa mjini wakwambia acha mama. Acha mama. Hivi umechanganya mchawi. Yaani kama kuna mmoja akwambia hivi wewe tutaonana usiku. Wewe unaanza kutetema na mimi tutaonana tukitoka kanisani. Nakwambia yule hata leo usiku. Wewe mwambie tutaonana nitoke kanisani tutaonana. Amen. Vipi unanijua mimi wewe? Niende.
Kanisani. Tutaonana. Tutaonana. Sasa wewe mtu akikwambia tutaonana usiku. Akipenda tu basi, umekuja, umekuja, umekuja. Acha mama. Pokea roho ya ujasiri kwa jina la Yesu. Kushindwa ina maana kusema Mungu hayuko upande wako. Kushinda ni ishara ya Mungu anakutengenezea ushuhuda. Hakuna mtu aliyesimama bila kuanguka. Sasa wewe unategemea ya jana. Hivi unanielewa? Na vikundi vyenu vya uongo uongo vyenye maombi. Nakwambia ni kwamba mimi nakupiga guta. Yesu ametufundisha ushujaa.
Amen.
Nakwambia baba na mama kinitenga, Yesu hajanitenga. Baba na mama siponilisha, Yesu ataninywesha. Hiyo ndio injili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jifunze kujitamkia maneno ya ushindi.